Kuna kijana mmoja alikuja akanunua pale, alipata hitilafu, hatimaye sasa hivi alishafariki.
Kameza siku mbili, machale akanicheza.
Sina jinsi ya kujitetea zaidi ya hilo.
Ni msako maalum wa kubaini dawa bandia katika manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga unaofanywa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Tanzania TMDA kanda ya Magharibi, na hapa wanabaini madawa yaliyokwisha muda katika moja ya duka lililopo mtaa wa Mwime linalouza dawa za binadamu.
Timu ya wakaguzi ilibaini uwepo wa dawa hii ambayo imefojiwa, yani wamebandika lebo kwa maana kwamba kuficha tarehe za kutengeneza na za kuisha muda wa matumizi. Ukiangalia hii dawa, muda halisi wa kuisha matumizi, toleo yako mawili, moja linaisha mwezi Septemba kwa maana kwamba itengeneza mwezi wa 10 mwaka 2022 na itaisha mwezi Septemba mwaka huu. Toleo lingine lilitengenezwa mwezi Julai 2022 na inaisha Juni 2024.
Naomba tu chini ya miguu kwa picha kamili iliyojionyesha kwa jinsi nilivyopata na nilivyonunua. Sina jinsi ya kujitetea zaidi ya hilo.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwime Mhenziwa Mdogo amekiri ofisi yake kupokea malalamiko juu ya uuzwaji wa dawa bandia kwenye duka hilo, huku baadhi ya wakazi wakiomba serikali kuchukua hatua ya kudhibiti uuzaji wa dawa hizo.
Lazima serikali ichukue hatua kwa mtu huyu aliyefanya kitendo hiki, kwa sababu tayari udhibitisho dawa zimeonekana zipo nyingi tu tena za kutosha.
Mimi niliwahi kuja humo, huyu mzee akanihudumia madawa. Akanihudumia madawa ya 36,000 mavidonge. Kameza siku mbili, machale akanicheza. Kaenda kwa dokta mwingine. Dokta mwingine nikamuonyesha, nikamwambia ule ugonjwa wangu. Akanipima akasema huyu mzee anataka kukuua, haya mavidonge yatupe.
Kuna kijana mmoja alikuja akanunua pale, akatumia hizo dawa, kumbe zime expire, alipata hitilafu, hatimaye sasa hivi alishafariki.
Kwa upande wake, meneja kutoka TMDA kanda Magharibi Dr. Ediga Mahundi ameeleza athari za matumizi ya dawa zilizokwisha muda.
Madhara ya matumizi ya dawa zilizo expire ni makubwa, zinasababisha usugu wa vimelea vya magonjwa zinapotumika hizi dawa kwa muda mrefu. Inaweza katokea kwamba baadhi ya viungo vya mwili visifanye kazi na hatimaye pengine kuharibika kabisa na kupata ulemavu. Lakini pia sababu nyingine inaweza kuwa ni kusababisha vifo.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, Wasafi News.